Hatuwezi kubalisha mtoto wa mtu ateswe, apigwe kwa sababu anaitisha haki yake. Alifanya kazi. Hmm? Alifanya kazi. Wa vijana wote mchukue kura, mchukue kura. Leo hata leo nimesema siendi kazi, nimechukua wangu wote nikapeleka, wameshika kadi wote. Kila mtu achukue kura. Hatutakubalisha hao viongozi wa kukuja kukalia watu. Hatutakubalisha hiyo tabia tena iendelee kuzaa. Hii itakuwa kama kansa. Hmm? Hii ni kidonda itaendelea kutoa nini uzaa mkiendelea hivyo. Kwa nini mtu apige mtoto wa mtu wakati anaitisha haki yake? Huyu mtoto si amelia sana, amelia kwa television, amelia kila mahali, viongozi wote wanaona Ukambani. Why are they not nini? Kwa nini wasifanye kitu? Kwa nini wasifanye kitu? Kwa nini Wakamba wanakwanga wamezubaa hivyo? Mimi I don't understand. Hmm? Ikifika ni wakati wa kusaidiana wanajipiga kando, lakini wanataka kura zetu tukawapigie. It will never happen. Wacha tuwaambie tu kweli. Wataenda hizo mawani sio wanasema nini? Hmm? That is bad man. Wanapiga mtoto kwa nini akiomba haki yake? Anakuja kudai pesa yake. Pesa ni account, sio ya asia ya mtu. Kwa nini asimulipe? Wametesa huyu mtoto, wamemzungusha. Hata tujue wamempiga wapi? Hmm? Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Occupy Machakos. Tuko na wao watalipa Kioko. Ataona kama ataua watu wangapi? Hmm? Atapiga watu wangapi na mazite kanzos yake?
Thank you, Mishi. Haya, Lydia.
Mara ya kwanza ilikuwa ni Honorable, Honorable Maeke akatolewa suruali, trouser yake ikatolewa, tukaona sehemu zake za siri.
My final take,
Huyo ni mzee. Ya pili, kuna video imetembea.
Hebu rudia tena.
Ya kwanza ilikuwa hao hao makanjo tu walitoa Honorable Maeke mzee mzima trouser, sehemu zake za siri zikaonekana. Kuna video imecirculate hapa mwezi ambao umepita ya mama mmoja, na yeye akasema akidai haki yake alifinywa matiti, akafinywa vibaya sana, hata alikuwa hospitali. Saa hii sasa wameshika kijana, wamefinya yeye. Sasa kwa wanaume washashika wazee, wamefinya wamama, wamefinya wamama matiti. Leo wametandika Kioko, na sababu Kioko ni wa Machakos County pale Wamunyu. Wamerudi wakapiga kale kasichana kanaitwa Katumbe, ametandikwa na wamama ambao ni askari wakanjo, blogger kama huyo, na ni mtangazaji, amesomea utangazaji, si ati ni blogger fake. Yeye naye amepigwa akakimbia, lakini hata hivyo ametupea ripoti vizuri. Sasa hakuna mahali ambapo hawajashika. Kwa vijana wametushika, wasichana wameshika, wamama wetu wameshikwa matiti, wamefinywa. Maeke naye alitolewa suruali. Kesho ni nani mwingine? Si kesho nitatolewa sehemu zangu za siri.
Ume, u-
Wamebakisha wajukuu.
Sasa
Unasema ya kwamba wafanyikazi wa kaunti ya Machakos wako na nyege, wakiona matiti wanashika, wakiona mtu amevaa nguo wanakutoa na waletea kesho mtoe, kama ni kushika mnataka kushika, washenzi tu wanafinya tu.
wanaifinya kwanza vibaya. Aibu.
Haya, Mbete, ulikuwa unaongea.
My final take ni to Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. There is a saying that says charity begins at home. Kuna jenzi wetu anaitwa Sammy Kioko mwenye ako na shida. So anza na nyumbani. Kama utashindwa na nyumbani, Kenya mzima utaiweza aje? So we are requesting Kalonzo Musyoka aanze kwanza na nyumbani, asaidie Sammy Kioko to solve hii issue, kwa sababu it's just a phone call. Akipigia Wavinya Ndeti ata sort out hii issue. Another thing, nataka kuongea na Wakamba. Mimi ni Mkamba na nimetoka Makueni County, but I will be there cause Sammy Kioko is one of us. MC Chris utaniambia kama ni basi moja mi nitalipia, kama kuna watu wanataka kuenda, kama ni basi nitalipa, and I will also be there. So the Kambas that are here, tuache kuchocha cause kuna watu wanaongea hapa na watakuja. We also have musicians. I'm sorry to say, wanakwanga na airtime ya kutukanana, ya yani kuongea negative things, lakini saa zile tunafaa kuunite, you don't see them there. So I want to urge our artists. Sahi time ya showdown imeisha. What do we call it? Hii kiki. Sahi hatutafuti kiki. We want to see if you're part of us. If you're fighting for your people, mkuje hapo. We are the people who support you. Come support your own. Na tutaendelea mbele. Ni hivyo tu.
Haya, haya, haya.
Semeni kesho. Wale wanatoka Nairobi, wenye wanatoka Nairobi ati kesho. Wacha niwapange sasa. Wacha niwapange. Wenye wanatoka Nairobi mahali wanaweza patana mwisho ni wapi ndio tuchukue barabara pamoja? Nyinyi ndio mnajua hiyo barabara. Niambieni.
Junction, junction, junction ndo poa. Junction.
Junction ni mbali. Nasema wa Nairobi. Mlolongo ama tupatane wapi?
Oh.
Ama Cabanas.
Mlolongo.
Ametoka scan.
Eh.
Ati mnasema ni wapi guys?
I think Cabanas.
Cabanas. Yeah?
Si mungesema Mlolongo kwa sababu ya wale ambao wanaishi Pipeline washuke Mlolongo, wale wako Athi River wapandie Mlolongo. Mlolongo I think is the best. Ndio wale wengine na wao wapatikane hapa junction ya Machakos.
Sure. That's sure.
Alright. Hey, watu wametengeneza posters huku ni mingi sana. Kuna mtu ameniambia mimi nilikuwa nauza apples kanjo ya nini? Kanjo ya Machakos ati wanakuanga very ruthless. Ndio nimeambiwa. Is it true guys? Tu wanakuanga very ruthless. Eh?
Ni wabaya sana. Kuna wakati walinifinya pia nikiuza mziki, nilifinywa vibaya sana, nilitandikwa.
Sasa waajiriwe wengine usiku. Waajiriwe wengine usiku. Ricky B usifunge hiyo. Tunaenda na wewe one back to back. Hiyo ndio inatuweka hapa. Wanasema very true, naona watu wakisema very true. So ati mumesema occupy Machakos. Nakwambia round hii nakwambia ni kama siku hizi hamwendi cyber.
Naendelea kupangisha vijana wangu hapa university.
Bas.
Napangisha mavijana wangu wa university hapa.
Tupatane huko.
Unaongea na Felix. Unaongea na Felix, ukiingia TikTok ni Felix M.
Ah, kabisa.
Tuko hapa kesho.
Mbaya mbaya.
Ah, fiti.
Watu uwe wote.
Lakini hata ukiangalia zile kazi Kioko amefanyia county government of Machakos ya kushonea au watoto uniform, unapata ajalipwa na bado Wavinya hakuna kitu anafanya na hao watoto. Hata wakigraduate hizo vitu wana graduate hakuna kazi wanafanya. So ana waste pesa, ana waste pesa badala alipe huyu kijana, bado unapata kama vijana wanahangaikia huku na hizo ma uniform. Mi nimetoka Machakos County, nimefukua nikiapply hizo kazi za county. Mi ni plant operator by profession. Hakuna siku mtu wa Machakos anapata hizo kazi, wanapeana kazi kwa kujuana. So kesho asubuhi tuamkie hapo, tupiganie kijana, tujionyeshe bwana, kwa sababu mmeamuka. Unajua nyinyi mmejiinua hivi, at least mtupiganie na mjatoka Machakos County.
Lazima, si ndio hiyo?
Na mimi nashangaa wale mavijana wetu kutoka Machakos County na hao ma celebrity au wote saizi hawapatikani hapa kwa hii platform. Nizani wa meva nundu nyenumete Masaku na ndiye nizani wa maitwa Masaku meva.
Waongeleshe hiyo Kikamba. Endelea sasa, 1 minute.
Andu ma Masaku ndiye zima makai ma Masaku meva nundu wa makai maitha ma mukie yu maitha meto.
Mundu wangaite bana unikitha kitoete unikitha kinyunga kitawete kandu Yani unikitha kinyunga chavati kikange.
Twenda chakane kabisa nundu. Mutinda nenda chakane kabisa. Enda chakane mba ile mbaya unikenda na nikwenda ukubitha nye ninda banasio bola lakini une andu methe mebangite.
Unene une wona wa mitue ba manawe kila kindu chonthe kikwacho.
Andu asu makanzu mewa amezi tinate makuie mutu ta tubungulutu maeto jinga tika metikisia makathi na mwaki. Mchezo usu wa utubuya. Mchezo usu wa utubuya makae maitu ni uthuku mani.
Kirubi.
Nikwatia mwiasio na nye wa mitusho na nye ningi mune.
Yes.
Ndio tiwe tina onaenda kuungale kwa mengi ndio wiyani onaenda mundu ndanaumela zuozu lakini uni kila mundu amanthe wakati uni vatonyekana onaenda ni vatonyekana wa ubungu
Yes. Yes.
Kidogo
wa ubungu ndukathi wiyani we tukomanieni vala tuthi ukomania ithyonthe.
Kiswahili wa metu, Kiswahili wa metu, Kiswahili wa metu.
Tunasema aje? Kesho hakuna mchezo. Kama wewe unajua kesho unaendanga kazi, we danganya mdozi kesho wewe ni mgonjwa, my friend. Kesho hakuna kuingia kazi. Sisi kesho wenye wako karibu tao tunaingia tao, unachukua matatu unaelekea mahali unasemekana tupatane. As simple as that.
Tusurround hiyo ofisi kabisa.
Kwa sababu my friend, hebu niwaulize.
Tusurround hiyo ofisi.
Saa hii kuwe ni mimi nilienda kuchimba mtaro kwa jamaa fulani maybe hapa. Na amekwama na maybe 1,000 yangu nilichimba mtaro na hiyo nguvu yangu nilitumia, sio ni haki yangu. So kijana alipwe. Kijana alipwe do yake. Juu ai hapana. Kijana amehangaika, alafu mnachapa watu wa maze. Hadi media, hadi media mnachapa media bana. Na media ndio inapea watu information ya chenye kinaendelea. Without media kila mtu ako kwa giza. And that is the truth. Unaona? Wewe unachapa media, acha media. Kioko mwenyewe chenye mmemfanyia sasa za hii mnaona. Na mnamchukua mnampeleka all the way to Kangundo. Remote areas. Sasa for example angepatwa na emergency, ile emergency kabisa akiwa Kangundo. Kama nyinyi Kangundo amuwezani na kupatia watu huko madawa. Je, kitu critical kama hiyo, maybe kijana angekuwa ameumia kwa undani, angepata hiyo matibabu ya haraka kutoka wapi na ako Kangundo?
Chris,
Na mlimtoa Athi River ndio mpeleke Kangundo aje? Aje? Na hiyo ishaikuwa wapi? Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Twendeni tuchukue kura. Kila mtu aende achukue kura, my friend. Kivijana ingia kadi. Hiyo ndio itatuokoa. Hakuna kitu ingine.
Nani wame kidogo. Kirubi nani mheshimiwa nani Ngaruiya amenipigia akaniambia atawajoin. Atakuja.
Ngaruiya.
Eh, mheshimiwa Ngaruiya.
We Chris,
Kabisa. Eh,
Chris, ofisi ya governor iko ofisi ya governor
mwambie tuko pamoja. Eh,
ofisi ya governor iko nyuma ya showground, iko nyuma ya showground, iko outside the town.
asante sana.
Tukutane hapo tukiwa wengi, tuizunguke yote round.
Tukae hapo tukisema solidarity forever.
Watafanya nini?
Eh. Ndio hiyo sasa.
Tuizunguke yote tuone watafanya nini.
Sisi tunaweza lala mpaka hapo bro.
Tuko hapa mpaka asubuhi tupate Kioko ametoka hospitali bwana.
Haya, Emirates.
Okay, yeah. Natumai kila mtu ako poa. Mimi pia nimeshinda fiti. Hii story ya Sammy Kioko tumekuwa nayo since last year. Hakuna mtu haijui, imekuwa kwa mitandao, imekuwa kwa radio, kila mtu ameiona. Ya kushangaza kabisa ni kwamba hata Kalonzo wetu hajai tweet anything, hajai sema kitu yoyote kuhusu hii story. Na waomba wa Kenya, naomba kila mtu mwenye anaweza fika kesho tufike kwa ajili ya Sammy Kioko. Sammy Kioko is our brother, ni kama tu mtu kama mimi anayejaribu at least apate maisha and then kitu kama hii ina happen. Tupatane kesho, kama uko na nafasi usiogope kufika. Kalonzo hatutasahau, Wavinya, hii mtego umejieka, sijui utajitoa wapi. Wakamba, tukue pamoja kwa hili. Thank you MC Chris for hosting sisi Wakamba, tumeshukuru.
Haya, for hosting our Kenyans. Thank you so much. Now, nani mwingine hajaongea? Tumesema kesho ni saa 3 tunapatana Mlolongo, wale wa Nairobi, wale wa nini wapatane TRM, tupatane sisi wote, tupatane Junction. Yani tupatane Junction, yani itakuwa mbaya guys, I'm telling you free. We are here to show these mediocres that impunity is the last word we need to hear, especially when you are working with these young people of this nation. Hatutafinyilia wana youth wetu ambao wanatafuta kazi, ambao hawana kazi na ambao wakifanya kazi wananyang'anywa. We are not going to work with that mediocre. We are not going to allow that. Yani, we are not going to, whether you come from Turkana, whether you come from Machakos, whether you come from Isiolo, whether you come from nowhere, these injustice actions, they should end as fast as now. And that's what tunasema watu wachukue kadi. We don't need all those mediocres in these state offices.
Tunawafagia wote, tunawagonga wote, tunawalima wote na tuna agree sisi wote. This is what we are going to do. Na kesho ni saa ngapi? Yaani kesho ni saa 3, ni saa 4, ndio hao sisi tumepatana pale Junction, tumegonga kugonga mguu moja kwa ingine moja kwa amani, tukitafuta haki ya umoja wetu. And that is who we are. And I'm calling all of you people, if you fail on this, this is going to talk and to speak a lot on what is going to happen to a young man, to a young woman in this nation. And we are going there, whether we will be 7, whether we will be 70, whether we will be 7,000, whether we will be 700, we are going there. Yani tunaenda huko. Na Githaiga ameshatengeneza video, leta nionyeshe vitu gati venye zinakuanga. Wacha nionyeshe, leta.
Na tukumbushe watu ya Machakos. Wavinya Ndeti, the only problem that Wavinya Ndeti, the only problem that Sam Kioko did ilikuwa ni kukuja kuitisha haki yake.
Ndio huyo.
Ameitisha kwa muda wa miezi karibu 6.
I expect. This is now, I know the reason why Githaiga ametengeneza hii video, because this is how we work with it. This is what I expect from all of you. Wale watu ambao wamekuwa wakitype a lot of, wakipost a lot of things, wamekuwa wakipost wakisema ati nini nini nini. This is what we expect from you. You make that video, let your followers know that we are together. Waambie kesho tunapatana huko, and we are tunapatana huko peaceful, na tunapatana huko kwa sababu ya zima zima nini? Tunapatana huko kwa sababu ya nani? Justice ya Kioko. So siku kujificha kando ama kukaa kando uone venye kunaendelea ama kutupimia pimia. Usitupimia pimia sisi. Nani huyo?